Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro atafuatiwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Profesa Ndalichako ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kuchaguliwa kuwa rais wa IPU. Jana nilipokutana nawe nilikuomba nikupe mkono na ulivyokubali nilisema kwamba nina bahati ya kupewa mkono wa rais wa IPU. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anasapoti sekta ya michezo. Tumeshuhudia mafanikio makubwa katika sekta hii. Tumequalify kwa mara nyingine kwenda AFCON mwakani na tumekuwa wenyeji wa AFCON 2027 na kabla ya hapo tutakuwa wenyeji wa CHAN 2025. Haya yote ni kazi nzuri. Sisi wasaidizi wake tunahakikisha kwamba tunapambana kuiweka sekta ya michezo katika muktadha unaostahili. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya michezo tuna chuo kimoja cha michezo kinaitwa Chuo cha Maendeleo ya Michezo cha Malya. Chuo hiki kwa asilimia 56.8 kipo katika mkoa wa Mwanza na asilimia 43.2 kipo katika mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Spika, katika miaka minne iliyopita serikali na wizara hii na hasa watangulizi wangu wamefanya kazi nzuri ya kuhakikisha wanaboresha miundombinu ya chuo hiki. Takriban shilingi bilioni 4 zimewekezwa pale katika kuboresha miundombinu ya ujenzi wa hostel, kutatua changamoto ya maji, kujenga viwanja na ukarabati viwanja vya ndani, kujenga jengo la utawala pamoja na madarasa. Na mimi kazi yangu ni kuendeleza kazi hiyo nzuri ambayo watangulizi wangu wameifanya. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuwa na Center of Sports Excellence katika kila mkoa wa Tanzania. Pale Malya tayari ni Center of Excellence na inatumika kama Center of Excellence for East Africa. Hatuna mpango wa kuhamisha chuo cha Malya.
Taarifa. Taarifa.
Hatuna mpango wa kusema tunaondoa project yoyote Malya.
Taarifa.
Tutaendelea na project katika mikoa yote. Tunawaomba wenye mikoa hiyo watupe maeneo kama ambavyo Ilemela wametupa eneo.
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba chuo cha Malya hakina Center of Sports Excellence kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilisaini mkataba wa ujenzi wa kituo hicho. Kwa hiyo hakipo, na kama kingekuwepo serikali isingesaini mkataba. Lakini Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akipokea timu ya Under 21 ya taifa, naomba Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako ni mnukuu, alisema maneno yafuatayo: tuna mpango wa kujenga akademia ya michezo kwenye chuo cha michezo cha Malya Mwanza, pia kujenga viwanja vitatu vya kisasa vya mazoezi kwenye mikoa ya Geita, Dar na Dodoma.
Na pia kujenga sports arena 2 Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba anachokizungumza kwamba ameshakifanya hakijafanyika. Kilichofanyika ni mpango mzuri wa Mheshimiwa Rais wa kujenga hiki kitu na kazi nzuri ya utekelezaji iliyofanywa na Waziri Mchengerwa na msaidizi wake Dr. Abasi ambayo yeye yuko bize kuiharibu.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei hiyo taarifa. Mheshimiwa Kasalali anapaswa kuelewa nini maana ya Center of Excellence. Center of Excellence ni kituo cha umahiri ambacho kinatoa huduma stahiki kwa Tanzania kwenye michezo na kwa Afrika Mashariki. Our Center of Excellence ni Malya. Atofautishe na akademia. Nukuu aliyoisema ya Mheshimiwa Rais inasema akademia itajengwa akademia pale Malya. Ujenzi wa akademia ni kuendelea kuimarisha Center of Excellence.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu,
Kwa hiyo asichanganye nukuu ya Mheshimiwa Rais ya
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu,
Haya,
ujenzi wa akademia.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, kuna kanuni inavunjwa inaonekana. Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Waziri ameamua kulidanganya bunge hadharani kwa sababu kwa mujibu wa barua ambayo wizara yake iliandikia halmashauri ya Ilemela na nanukuu, yahusu maombi ya kiwanja namba 677A Nosi Buswelu cha ujenzi wa kituo cha ufundishaji wa michezo kwa ubora. Mheshimiwa Spika, na kwa barua ambayo consultant aliwaandikia wizara kwamba, naomba nisome kidogo Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako.
Sawa, sasa ngoja.
Kwa barua hii Mheshimiwa Spika, ambayo wao walimwandikia contractor wakiomba kuhamisha Center for Excellence kutoka Malya ambayo mkataba umesainiwa na serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa Center for Excellence Malya, na wao wanaomba kuhamisha Center of Excellence ya Malya kupeleka Ilemela, halafu waziri anasimama na kulidanganya bunge kwamba ilishajengwa. Sasa atuambie hapa kwamba huu mkataba ambao tunao hapa ni wa serikali au ni wa nani, na ulikuwa ni wa kujenga nini pale Malya?
Sawa. Sasa waheshimiwa wabunge, hoja hii alipokuwa amechangia Mheshimiwa Kasalali Mageni alihusisha na taarifa ya CAG kwa maana ya kwamba utaratibu usipofuatwa ndio inapelekea zile hoja za CAG. Lakini sasa naona mjadala wetu unakoelekea sasa tutatoka nje kabisa ya taarifa ya CAG. Sasa nataka kufanya maamuzi juu ya jambo hili ili tumalize taarifa za CAG, halafu kuna mambo kama mawili matatu hivi ambayo yatatuhitaji kuyafanyia kazi. Kwa hivyo, kwa sababu lililetwa hapa hapa bungeni na linataka kutupeleka nje ya taarifa ambayo tunayo, kwa sababu Mheshimiwa Kasalali aliitumia hiyo kama mfano, sio kwamba ipo kwenye taarifa ya CAG kwamba pengine kuna jambo liko namna fulani. Sasa tukubaliane hivi, Mheshimiwa Waziri, kuhusu hoja hii utapewa nafasi baadaye. Mheshimiwa Kasalali Mageni, kuhusu hoja hii utapewa nafasi baadaye. Tutoe nafasi kwa Mheshimiwa Waziri kutoa ufafanuzi juu ya hoja zingine. Hoja ya kuhamisha hiyo, sijui ni uwanja wa mpira ama ni Center of Excellence ama ni akademia kutoka Kwimba kuelekea Ilemela, tutaijadili baadaye kidogo. Tumalizie kwanza hoja ya CAG. Nadhani tumeelewana vizuri waheshimiwa wabunge. Tumeelewana vizuri? Sawa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu utapata nafasi baadaye kidogo ya kutoa ufafanuzi kuhusu jambo hili, maana mbunge baada ya kukupa hii taarifa nimeona linatoka kabisa nje ya taarifa ya CAG. Kwa kama unayo menginewe ya kufafanua ni sawa, kama huna Basi tuliache hili, nitakupa nafasi baadaye ili tuwe na jambo hilo mezani. Ni sawa Mheshimiwa Waziri? Sawa. Waheshimiwa wabunge, tunasonga mbele. Mheshimiwa Ummy Mwalimu atafuatiwa na Mheshimiwa
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.